Tangu tumeanza mwaka huu tumefanya matukio mengi makubwa. Ligi zetu zinaendelea mbalimbali za mikoa, kila mkoa, mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine yote Tanzania. Hilo ni mafanikio makubwa ambayo hatujawahi kuona katika historia ya basketball tangu Tanzania tuanze. Kwamba sasa hivi kila mkoa ukienda Rukwa wanacheza, Tanga wanacheza, Arusha wanacheza, Kilimanjaro, kila sehemu basketball inachezwa. Dar es Salaam ligi inaendelea na mashindano mengine mbalimbali yanaendelea. Lakini tu mwezi uliopita hapa, miezi miwili iliyopita, tulikuwa na mashindano makubwa pia ya under 18 ya basketball katika ukanda huu wa tano na yamefanyika kwa mafanikio makubwa. Timu zetu za Tanzania pia zimefanya vizuri katika mashindano haya. Katika mashindano haya yaliyomalizika ya Zone 5 under 18 kulikuwa kuna kipengele pia cha 3 on 3 katika mashindano yale. Nadhani mliokuja kwenye mashindano yale mliona. Katika kipengele kile timu yetu ya wanaume ilikuwa mshindi wa pili, ambao ni mafanikio makubwa katika historia ya nchi, haijawahi kutokea. Na wale wanaume chini ya miaka, wavulana chini ya miaka 18 wamequalify kwenda kucheza katika mashindano ya Afrika ya under 18 ya 3 on 3 ambayo yatafanyika baadaye Mali mwaka huu. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa kwa mara ya kwanza. Mkiwapigia makofi sio vibaya, si ndio? Tanzania haijawahi kuqualify katika mashindano yote ya Afrika. Lakini sasa timu yetu ya senior team ambayo ndio hii hapa sasa mnayoiona hapa ya 3 on 3 nayo imepata nafasi, inakwenda kushiriki katika mashindano ya Afro Basket Qualifiers ambazo zinafanyika Madagascar. Tukishinda kule Madagascar, na timu hii unaiona hapa pia inakwenda Togo kwenye mashindano ya Afrika sasa. Kwa hiyo kuna nafasi kubwa kwa timu zetu za Tanzania ya under 18 pamoja na hii ya senior team kwenda kushiriki katika mashindano ya Afrika kwa mara ya kwanza. Na wakati huo pia ya under 23 mwezi wa 10 itakuwa na mashindano hapa yatafanyika, na tunataraji itafanya vizuri na itashinda. Kwa hiyo hizi ni activities mbalimbali za mpira wa kikapu zinaendelea. Kwa hiyo hawa vijana ambao tunawakabidhi bendera yetu leo wanakwenda nchini Madagascar kushiriki katika mashindano haya ya Africa Qualifiers kwa ajili ya 3 on 3. 3 on 3 ni mashindano ya kikapu ambayo yameanzishwa na FIBA na yamekuwa yakifanyika kila kwa miaka kadhaa. Na mwaka kuanzia Olympic inayofuata ya Tokyo 2020, pia timu ambazo zitaqualify zitashiriki katika mashindano, ukiacha yale ya 5 on 5, kutakuwa pia kuna 3 on 3 katika Olympic ya 2020. Kwa hiyo hapa tunapofanya sasa ni maandalizi ya kuelekea huko. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa katika mwaka 2020 vijana hawa mnawaona hapa wakatuwakilisha Tanzania kwa mara ya kwanza kwenye Olympic katika mashindano yatakayofanyika nchini Japan. Na good thing, na kitu kizuri kuhusu wachezaji hawa ni kwamba hawa wote unaona hapa, ukiangalia umri wa wastani wao ni umri wa miaka 18, 19. Kwa hiyo wana nafasi nzuri kwenye miaka miwili ijayo ambapo watakuwa wengi 20, 21, 22 kuweza kutuwakilisha katika mashindano makubwa ya Olympic na dunia na mashindano mengine. Kwa sisi kama shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania kwa kushirikiana na Coach Karaban ambaye ndio meneja wa timu hii na program hii ya 3 on 3 katika TBF. Yeye ndio meneja na ndio coach akisaidiana na Coach Robert hapa. Wamefanya kazi nzuri sana. Mimi nadhani tuwapongeze sana. Coach Karaban, thank you so much. Na Coach Robert, thank you so much. Ndani ya muda mfupi wameandaa timu yetu ya under 18 na imequalify kwenda Mali. Na sasa hivi wameandaa timu hii, nayo tuna matumaini itafanya vizuri kule nchini Madagascar ambako kuna nchi 16 zimethibitisha kushiriki. Sasa hatujui ngapi zita turn up, lakini kwa vyovyote vile zinahitajika timu 4 tu ambazo ndio zitaqualify. Mimi matumaini yangu kama rais wa shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania ni kwamba vijana hawa wa timu ya Tanzania watashinda na tutakwenda Togo. Wamefanya kazi nzuri chini ya mazingira magumu. Tumekuwa siku zote tunalalamika, tunaomba ufadhili, ufadhili, lakini tukasema sisi tupambane wenyewe, tutoe hela zetu mifukoni. Sisi viongozi wa shirikisho, Coach Karaban katoa hela zake, kampuni binafsi ya Factory Media Production ndio kampuni pekee ambayo imejitolea fedha ambazo zimeweza kusafirisha timu hii. Mimi nadhani tuwapongeze sana Factory Media Production. Na pale mnapokuwa na kazi za media, basi mkumbuke kuna Factory Media Production kama kampuni kubwa inaweza ikafanya kazi nzuri za production media za aina zote. Ndio wamefadhili timu hii kwa maana ya kulipia gharama za kwenda kushiriki kule. Kwa sisi kama shirikisho la mpira wa kikapu Tanzania tunawashukuru sana Factory Media Production. Shukuru sana Coach Karaban, Coach Robert, wachezaji hawa pia wamejitolea, maanake wamekuwa wakifanya mazoezi bila hata kulipwa posho, ambayo si kitu cha kawaida, kwa sababu unapowakilisha taifa, hii dhima inatakiwa ibebwe na taifa. Inatakiwa tuwalipe posho, tuwalipe malazi kila siku tangu wameanza mazoezi. Lakini watoto wanajitolea wenyewe kwa hela zao, kwa nauli zao, wananunua vifaa vyao wenyewe, lakini yote kwa sababu ya uzalendo. Kwa mimi wachezaji nawapongeza sana, hongereni sana. Na sisi kama shirikisho tutahakikisha kwamba tuko na nyie throughout mpaka uweze kufika Tokyo 2020. Kwa hiyo nitumie tena nafasi hii sasa kuomba wadau wa mpira wa kikapu, wadau wa michezo nchini Tanzania, viongozi mbalimbali wanaotusikia waone umuhimu wa kushiriki katika kudhamini matukio ya michezo. Shirikisho mwaka huu tuna matukio mengi ya kitaifa na kimataifa ambayo yanakuja. Kwa hiyo tuna mwaka huu tunamaliza hapa, tunakwenda Madagascar. Kutoka Madagascar tuna matukio mengine kuanzia mwezi Septemba, Oktoba, Novemba mpaka Disemba ya kitaifa na kimataifa. Kwa hiyo matukio ni mengi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuomba wadau pale mnapofuatwa, tunaomba mjitokeze, tunaomba mdhamini. Tunaomba mdhamini vijana wetu katika ngazi mbalimbali. Unaweza usije kudhamini shirikisho, lakini ukadhamini hata mchezaji mmoja, ukadhamini klabu moja wapo, ukadhamini mkoa fulani, bado utakuwa umechangia katika maendeleo ya nchi yetu kwa ujumla. Kwa sababu michezo ni kazi, michezo ni biashara, michezo ni elimu, michezo ni afya, michezo ni kila kitu, ni uchumi. Ni uchumi mkubwa sana. Nyewe ni mashuhuda hapa sasa hivi michezo inavyoendelea duniani sehemu mbalimbali. Nchi zinajengwa, zinatangazwa kupitia michezo. Kuna baadhi ya nchi nyewe mlikuwa mzijui, lakini through michezo mmeweza kuzijua, si ndio? Na watu wanaenda kutembelea. Kwa hiyo michezo inaleta hata timu yetu hii ikifanya vizuri huko itaitangaza Tanzania. Kuna watu Madagascar na nchi mbalimbali zitakazokuwa zimekwenda Madagascar zilikuwa hazijui Tanzania kuna nini, lakini hawa vijana wanapokwenda kule wataondoka na souvenir mbalimbali za Tanzania. Wataitangaza nchi yetu, vivutio vya nchi yetu. Kwa hiyo bado fedha zitarudi na watalii wanapokuja, na maana yake ndio tunachangia maendeleo ya uchumi wa nchi yetu, si ndio jamani? Kwa mimi niombe sana Watanzania, niombe sana hata wasio wa Tanzania, lakini wanapenda maendeleo ya Tanzania ambao ni wazalendo, na timu yetu inaitwa Wazalendo. Hii timu yetu ya taifa hii ya vijana ya 3 on 3 inaitwa Wazalendo. Kwa hiyo vijana hawa tumewaita Wazalendo kwa sababu ni wazalendo kweli kweli. Wamejitolea na wanafanya kazi kwa moyo, kuanzia team manager, makocha na wachezaji wenyewe wote. Kwa leo tunawakabidhi bendera hii tukiwaomba wakatuwakilishe Tanzania vizuri, lakini matumaini yangu kwamba wataleta ushindi Tanzania.
Kwa jina naitwa Karabani na mimi ndio kocha wa timu ya Wazalendo ambayo ni timu yetu ya taifa hapa Tanzania ya 3 on 3. Nawashukuru wote na kwa kupata muda huu wa kuongea na nyinyi kuwajulisha katika maandalizi yetu tuliyoyafanya. Tumejiandaa vizuri sana. I think katika maandalizi yetu tumefocus zaidi sana kwa mental preparation, na ndio iko kitu ambacho nadhani kitatusaidia sisi na kutupa edge katika mashindano tunayoenda kule. Physically najua vijana wako poa, lakini mentally mara nyingi sana ndio tulikuwa tunaweza kupata matatizo tukienda katika mashindano. Vijana wetu ni wadogo na hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanahitaji sana katika maandalizi haya. Tumeweza kutumia hiyo hiyo strategy kushinda katika under 18, and I think hii strategy inaweza ikatupeleka mbali tukiweza ku-execute kitu tulichokuwa tumejiandaa. So nashukuru, naomba tuwasupport vijana wetu, tuendeleze uzalendo na tuko pamoja.
Mimi ningependa kuongelea kwa niaba ya wachezaji wenzangu wote na makocha zangu wote na viongozi wetu wote hapa walipokaa. Kwa kweli tumefanya mazoezi sana, tumejitoa sana, makocha wetu wamejitoa sana, viongozi wetu pia wamejitoa sana, na sisi wenyewe tumejitoa, na hata mimi mwenyewe binafsi nimejitoa sana, na naamini tukienda huko tutafanya mambo makubwa sana ambao watu hawezi hata kutegemea, ila naamini tutafanya wonders. Jina langu naitwa Abba Patrick Robert.
Labda niwatajie list ya timu nzima ya wachezaji wanaokwenda. Kuna Abba Patrick Robert ambaye ndio huyo anayezungumza, team captain. Kuna Haji Rashidi yupo hapa. Kuna Charles Albert yupo hapa. Kuna Rashid Tarik yupo hapa. Kuna Jovin Charles yuko hapo. Kuna Baraka Nsaji huyu hapa. Kuna Jonas Mush na Phineas Kahabi. Kwa hiyo this is the team. Kiongozi wa msafara atakuwa ni Coach Karabani, yuko hapa akisaidiwana na Coach Robert Manyerere.
Oh, sorry.
Lakini pia na Shaban Mohamed as a official. Kwa hiyo hiyo ndio kikosi kizima cha Tanzania ambacho kitatuwakilisha huko nchini Madagascar. Wazalendo tupo pamoja. Wazalendo tupo pamoja. Ni umoja ni ushindi. Umoja ni ushindi.